Ambayo imehimiza serikali
Wakizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya kupinga dhulma na mateso ulimwenguni, mashirika hayo ya kijamii yameilaumu serikali kwa kutowajibika kuhakikisha kuwa visa vya mauaji na ukiukaji wa haki na idara za usalama vinakabiliwa.
kuona kwamba.
This year alone, over 200 cases of torture have been reported and over 50 cases of proven extrajudicial killings. This state of affairs is the reality in which we live, and all of us remain potentially victims of torture. James Macharia, Paul Mwangi, Kinyago Police Station. Isaiah Kabeu, Kinyago Police. Joseph Wanyoike, Kiamumbi Police.
Mashirika hayo yanadai kuwa kuna vituo maalum vya polisi vinavyotekeleza dhulma hizi, ikiwemo kuwatesa washukiwa. Vituo vinavyoshukiwa kuendeleza uovu huu ni pamoja na kituo cha polisi cha Kabete, kituo cha Kinyago kilichoko Dandora, kile cha Kayole, Karen na Gigiri.
Today we gather to mark the 13th celebrations of this day. Yet the survivors of torture and victims' families have nothing for which to celebrate. As prescribed by the resolution, this day is marked by ceremony and activities across the world with the aim of supporting victims of torture, fighting forces of impunity and that impunity that tolerate and perpetuate torture.
Idara ya polisi inadaiwa kuziba macho na masikio kwa katiba ya sasa ambayo inapinga vikali dhulma. Madai haya dhidi ya polisi yanajia wakati maafisa wakuu wa polisi wakiendelea kuchunguzwa kama inavyoidhinishwa na katiba kubainisha iwapo wanastahili kuhudumu. Damaris Kitavi, KTN Leo, Jumapili.